Yes, mimi ni Kasimalo. Leo nimekusogezea exclusive interview na mrembo ambaye TikTok anaimba vizuri, lakini pia ngoma zake zina trend, watu wanampenda, wanapenda ujumbe. Anaitwa Nippi. By the way, msikilize Nippi huyu hapa. Mambo?
Poa, niko poa.
Uko fresh? Mwijaku na kauli moja wapo anasema kwamba kama msanii kujitambulisha kwanza ni kuimba, ili watu wajue kama ni msanii kwanza imba. Tutambulishe kiusanii, tupe vocal.
Natamani ajue nakosa usingizi, sawa nilizingua ila mi kwake sipigi mbizi. Naomba nisaidie, shoga yangu kipenzi, mbona nitakufa mie, najiona nakosa pumzi. Mista Kitonge, moyoni na machungu machungu, sijetenda dhambi. Ila chozi la mnyonge, malipo ni kwa Mungu, kwa Mungu, bora nyame kambi. Kama subira ina mwisho, ina mwisho wake, mana asali umemaliza mzinga. Ukanifanya taira, suluhisho nimeona kwako hamna. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stresi niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo, oh baba. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo, oh baba, we niache.
Bana, hongera. Unaandika, unaimba. Nataka nifahamu, mara nyingi huwa unaandikiwa ama unaandika mwenyewe?
Mara nyingi huwa naandika mwenyewe. Yes, lakini za kuandikiwa pia zipo, maana zinatoka kwa ideas za watu tofauti tofauti.
Sawa. Nikienda TikTok, Nippi ndo jina lako, na sasa hivi hata kwenye logarithm pale kusearch nyimbo yake nafanyaje, na mimi ninafanya vizuri. Kuna watu wakufahamu, wanatamani kukufahamu kwa umakini na kwa urefu zaidi. Jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi Hanifa.
How Hanifa imeswitch maga kwenye Nippi?
Ni nickname tu ambayo imebeba maana fulani, kwa hiyo naona sio mbaya nikijiita. Yes.
Sawa. Nippi, watu wakicomment katika page yako ya TikTok wanasema wow, ni msichana mrembo ambaye anaimba sana na uwezo mkubwa sana. Na natamani mimi kufahamu ulianza kuimba ukiwa level ipi, maybe toka udogoni, shuleni, chuo au wapi? Ulisema yes, mimi na talent ya kuimba.
Nilianza O level. Yeah, O level, lakini ikachanganya zaidi advance. Maana advance kule kulikuwa na bonanza zile za kila mwezi, kwa hiyo nilianza kuperform kule. Kwa hiyo hiyo energy ilianza kule form 6, kwa hiyo mpaka sasa hivi niko na
Sawa. Una uwezo mkubwa sana wa kuimba. Kama sikosei, kuna wakati ulifanya cover ya ZUCHU. Hasara, kitu kama hicho eh?
Hasara, yes.
Ilitembea, ilienda viral. Nafikiri uliona mapokezi ya watu. ZUCHU aliweza kukucheki kwa wakati ule, kukupa maybe shout out zozote zile?
Hapana.
Oh.
Hapana, ila tu ili kuna kipindi niliitwa pale Wasafi, kulikuwa na kile kipindi The Switch. Kwa hiyo niliitwa pale nikaperform hiyo hiyo nyimbo. Yes, ila yeye by personal haku. No, it wasn't.
Sawa. Wakati unaimba ile na nilikuwa naona kama sio Liliomi, Amigel wasema mtoto huyu unatuliza watu wazima. Nikasema bwana, kama mtu kama Liliomi anakupa shout out kwamba bwana unaweza kufanya kitu kwa uzuri kwenye pati yako kama msanii underground unajitafuta, ulipata hamasa gani kuona kitu kama hicho?
Nilifurahi na hata nilivyokutana nao Amigoli, Lomi wote walikuwa wanani motivate. Kwa hiyo ni kitu ambacho walikifanya ile publicly, lakini pia mimi personal walikuwa wananiambia hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenipa moyo.
Okay.
Yes.
Sawa, na ulienda tena maybe Wasafi au kina Liliomi wanakucheki mara kwa mara?
No, sio mara kwa mara. Sio mara kwa mara. Ilikuwa ni kipindi kile kile ambacho nakaribia kwenda, ambacho amenitafuta Kwenye kwenda kwenye interview yao siku ambao wamepanga. Kwa hiyo maongezi yalikuwa yani alikuwa deep sana baada wao kunicheki. Ila after that nimeshafanya interview yao, hapana, hatuna ukaribu. Yeah.
Sawa. Nafanyaje? Naitwa nifanyaje, si ndio? Ni ngoma ambayo mi binafsi nimeifahamu kwenye TikTok. Sikumbuki ni nani aliji TikTok, lakini tu ni mtu nikapenda melody, nikapenda nili ujumbe mini ulivyoandika, though ilinichukua time pia kutafuta hiyo ngoma kwa sababu naamini kwenye Shazam ilikuwa haipo mara ya kwanza, lakini sasa hivi ipo katika digital zote. Message ni nzuri. Uliwaza nini maybe? Kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao sisi tunawafahamu wanaweza wakaandika message nzuri, lakini pia wakaandika na ikavutia kwa watu.
Mimi ilikuwa ni idea tu, ila nilitamani nifanye kitu cha tofauti. Unajua nyimbo za masikitiko zipo nyingi. Kwa hiyo ili upate wasikilizaji wengi zaidi na au wapya, lazima uje na idea tofauti. Kwa hiyo na mimi nikasema nataka niandike nyimbo ya masikitiko ya kuachwa, lakini iwe na idea ambayo mimi ndo nimezingua. Kwa hiyo the fact kwamba mimi nimezingua, namtumia rafiki yangu ndo akaniombea msamaha kwa mpenzi wangu. Unaelewa? Kwa hiyo ni idea ambayo nilisettle, nikaifikiria tu hivyo nikafanya. Yes.
Sawa, maybe ina history yoyote. Sawa, ulifikiria ni idea. Tunafahamu unasema wanamuziki ni sanaa ambayo inabidi ufikirie. Maybe kuna story yoyote ushakupitia au ni kisa chako shuleni, unajua tena, ama katika maisha ni kisa chochote ambacho yaani ushawahi kukisikia ama umekipractice kwenye maisha that idea ikaja kusema ngoja nikishape hiki kitu.
Kwangu mimi personal haijawahi kunitokea hiyo, ila marafiki zangu wa karibu. Yeah.
Ilikuwaje mwananchi? Alimzingua mshikaji?
Yaani ni hapana, ni kitu ambacho ni love life ambayo ilikuwa inatokea kwa marafiki zangu wengi. Yeah, kwa hiyo nikaona nikichukua ile idea, nikavaa uhusika wa hiyo kitu itakuwa good.
Alikuwa moto. Ametulia.
Yes. Mambo yalikuwa mengi.
So kama usi. Hakuna aliyokuambia ah, wewe naye kama manili ujumbe wangu nilikuwa disiaga kwa wakati fulani kama upite nao.
Hapana, hapana.
Sawa. Gurudumu la mziki wa kike ni gurudumu ambalo serikali inapambania sana muweze kufika mbali, lakini pia tuna jitihada za kina ZUCHU, wakina Fina, wakina nani wanatamani kufika katika zile levels kubwa, si ndio? Wewe unahisi ikitokea umepata platform kubwa, kitu gani ambacho utakichange? Unaona kabisa kuna baadhi ya wasanii wa kike wamekipush, lakini kuna namna kinatakiwa kipushiwe zaidi ili kufika kule.
Kitu cha kwanza maybe ni kujitahidi kuwa more innovative. Unajua ubunifu, kwa sababu music ipo, ilikuwepo toka zamani mpaka sasa hivi inaendelea. Kwa hiyo ili at least uende viral internationally, lazima uwe more innovative. Kwa hiyo kitu ambacho nitakuwa najitahidi hasa ni kuwa mbunifu. Yes.
Okay. Sawa. Ubunifu ni kitu muhimu sana. Siku hizi kumekuwa kuna umoja kwa wasanii wa kike. Tunamwona NANDY wakati anajifungua, ZUCHU alienda, Amini juzi kati akampa zawadi mtoto nini. Fina nowadays wapo karibu na kina ZUCHU. Hiki kitu nakitamani ama unatamani kuona kuwa kuna ushindani kama upande wa wanaume vile Konde Boy akiamka leo anaambia bwana sikiliza Biggie hivi na hivi. Unatamani kuona kitu gani ambacho kizuri katika mziki ili kuweza kuchachua game vizuri?
Unajua ili mziki uende, competition ni muhimu. Kwa sababu pasipo na competition kunakuwa kuna, yani mziki unakuwa dormant. Vitu vinakuwa haviendi vile, yani watu wanakuwa hawapati akili kwamba nifanye nini ili wimbo wangu uwe the best. Kwa hiyo competition mara nyingi huwaga zinamata na ndo zinasogeza wimbo. Kwa hiyo hali ya wasanii wa kike kuwa hivyo, it's good, lakini na mara nyingi huwaga wanajitahidi wenyewe wakija kwenye kazi kuna zile figisu figisu tunasikiaga. Yeah, lakini kwenye private life yao ndo unaweza kukuta wako very cool hivyo.
So inabidi atie ndimu kidogo.
Yes, lazima watie ndimu ili kila kitu kiende. Yes.
Sawa. Unahisi hapo ulipo na levels ya kuimba, unahisi una matamanio yote ya kuwa katika record label maybe Wasafi? Maana NANDY tayari kishafunga milango kwa wanawake. I mean, African Princess record label, I mean ipo. Unawishi siku moja uwe katika record label yote hapa Tanzania ili iweze kukusimamia, ama unatamani kupambana peke yako ili uweze kufika levels zile kubwa?
Okay, yani frankly, Siwezi kusema kwamba natamani label, ila mimi natamani nipate a good management. Yes, management ambayo itanisimamia, itapatiliza efforts zangu, kipaji changu, kunifikisha mahali. Kwa hiyo, ikiwa ni private management ya mtu tu ametokea, au ikiwa ni label Mwenyezi Mungu amenijalia kati ya hizo ambazo ziko hapa Tanzania, itakuwa ni vizuri. Yes, kwa hiyo na prefer zote zote. Label it's okay. Management tu ya mtu pia it's okay as long as nifikie malengo yangu.
Sawa. Na wishes zako kwenye record label, unatamani record label ipi Tanzania hiyo ya kwanza maybe kukusign? Kwa sababu na mimi ushasikia masekeseke, Konde Angela katoka huko, Rayvanny katoka kule, yani mambo ni ya moto heavy.
Ni kweli, na kwenye hicho kitu sometimes pia sisi ambao tunachipukia inatutia uoga. Kwa sababu ukiangalia katika picha ya nje hivi unaona label ipo inamfanya mtu afike mahali, lakini kwa nini mtu anatoka? Unakuwa unajiuliza like kuna nini, kwa nini mtu anatoka hivyo. Lakini kwenye other side sitaki kusema yani sichagui kwa sababu label zote ziko vizuri. Hiyo Wasafi, Konde hivyo. Ile ambayo itanitafuta na nitaangalia terms, manake label ni terms, unaelewa, contract ile. Contract ambayo itakuwa inani favor, nitaona like hapa naweza nikafanya kazi bila vipingamizi, bila challenges. Yani zinakuwa, yani zinani favor mimi terms zile za mkataba. Nitakubali. Yes, nitakubali.
Ndio kimfano imekupa mkataba, vigezo gani ambavyo unatamani kuvizingatia kwa mara ya kwanza? Ni vile ambavyo hivi mimi purity terms zangu lazima ziwepo katika mkataba wangu kwa haraka haraka, kwa sababu unajua kuna watu unajua wana inspire wako mikoani huko na wanaimba, kwa wanasema nipe na tu present, unajua vigezo vitano ambavyo kivyovyote vile,
Vitano mbona vingi?
basi hata viwili tutajie ambavyo hivyo bwana vikikosekana hivyo huwezi kusign.
Sasa unaninyima soko wewe.
Ah, sikunyimi, so unaambia tu watu, kwa sababu kuna mwingine kweli anatamani kukusign, lakini anatamani kujua maybe mimi binafsi ningekuwa msanii, terms yangu ya kwanza ni production, ningetaka iwe bora ili niweze kusaini mkataba. Terms yangu ya pili, label lazima ihusike kwenye kupromote kazi zangu ili niweze kufika sehemu ambayo mimi nataka, kwa sababu isiponipa hivyo vitu hawataona kazi yangu na jitihada zangu. Kwako wewe ni zipi?
Yaani hivyo vyote ni sawa, ila sasa kwangu mimi na mtu ambaye maybe namuinspire tunaweza tukawa tofauti, kwa sababu mimi ni najitahidi mwenyewe mpaka level hii, niko mwenyewe mwenyewe. Kwa hiyo nitakavyokuwa, mtu atakavyotaka kuja kuni manage ni tofauti na ule underground kabisa. Kwa hiyo lazima nitaangalia kwamba huu mkataba niloletewa wameona juhudi zangu mpaka hapa, au wana terms zao zinani treat like underground kabisa. Kwa hiyo zipo tu zile terms ambazo nitaangalia hivyo.